Ukienda Nairobi unaona Thika Road Super Highway na barabara zingine, unaona President Mwai Kibaki. Ukiona hii barabara inakuja mpaka Maralal, hiyo barabara ukiangalia katika maneno ya serikali utaona mtu wa kuchora hiyo barabara ni President Mwai Kibaki. Unaona barabara hapo. Ukienda Marsabit na Moyale utaona ile barabara ya kutoka Isiolo kwenda Marsabit kwenda Moyale, unaona President Mwai Kibaki hapo. Mimi nauliza viongozi wote kwa unyenyekevu, hii hata mimi I can kneel down for the leaders to listen. The Kenyan people will not forget. Let me rephrase. Viongozi wetu wote, even if it means us kneeling down to request you. Wakenya hawatakumbuka sisi kwa yale maneno tunasema kwa saa hizi. Wakenya hawatakumbuka yule kiongozi anapiga mwingine kwa maneno. Wakenya hawatakumbuka ulisema nini kuhusu yule kiongozi mwingine. Wakenya watakumbuka ile kazi tulifanya. Viongozi wetu wote, mimi ni mbunge, mimi ni mwanakamati wa bajeti. Kazi yangu ipimwe kama mimi mbunge wa Kiharu na mwenyekiti wa bajeti. Yule waziri mwingine amepewa kiti, apewe nafasi afanye kazi yake na apimwe na kazi. Let us stop hii maneno ya kuongea sana, turudi katika kufanya kazi sana. Na ikiwezekana tufanye kazi tukiongea sana ni sawa, lakini let us reserve most of our time in doing what the Kenyan people will remember. And the Kenyan people will remember work, not words. Asanteni sana, Mungu awabariki.